Kikosi kimerejea tayari baada ya mchezo wa jana. Pengine utupe taarifa, tathmini sasa baada ya kile ambacho kimefanyika jana, ratiba ya kikosi kiujumla wake iko vipi?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwanza tumerejea salama Dar es Salaam. Safari ilikuwa ndefu mjumuiko wake kutoka Tunisia kuja hapa kupumzika muda mchache na kuelekea tena Mwanza kwa ajili ya mchezo wa ligi kuu. Namshukuru pia Mwenyezi Mungu kwa point tatu ambazo tumezipata pale CCM Kirumba. Mechi haikuwa rahisi, mechi ilikuwa ngumu. Kagera walikuja vizuri, walijiandaa vizuri, ushindani ulikuwa mkubwa na tuwapongeze pia kwa changamoto ambayo wamekuja nayo. Wanaonyesha kuna improvement wako nayo baada ya Mecky kwenda kwenye timu. Kuna timu ya vijana ambao waliweza kucompete vizuri na waliweza pia kutumia advantage ya fatigue ambayo tuko nayo kwenye kikosi chetu. Baada ya kurudi hapa leo, timu imepewa off leo. Hakuna mazoezi, hakuna programu yoyote, kila mchezaji kapewa off. Na muda mrefu wachezaji hawajakuwa na familia zao, hawajakwenda majumbani, kwa wamepewa off leo, lakini kesho asubuhi wataripoti pale Gymkhana kwa ajili ya session ya gym na baada ya hapo programu nyingine zitaendelea.
Kuna ripoti za mchezaji yoyote ambaye ana matatizo labda majeruhi baada ya mchezo wa jana?
Hapana, tunasubiri hiyo ripoti kuipata kwenye mazoezi ya kesho asubuhi kwa maana ya recovery. Daktari atugia ripoti yake. Kwa sasa hivi ni ngumu kugundua majeraha ya mchezaji immediately baada ya mchezo kuisha, kwa sababu tukipata majeraha makubwa sana kwenye mechi. Kwa hiyo kuna injury nyingine ambazo unazipata baada ya uchunguzi kufanyika.
Okay. Mmetoa Dar es Salaam, mchezo unaofuata wa Ligi Kuu Tanzania Bara pasina shaka ni dhidi ya Singida Big Stars, moja ya timu ngumu sana Ligi Kuu Tanzania Bara. Mipango ikoje kuelekea mchezo huo?
Kwanza ligi hii hakuna timu dhaifu. Timu zote ni ngumu na msimu huu umekuwa msimu wenye ushindani sana. Ndio maana kila mechi unaocheza ukipata pointi moja unasema alhamdulillah, ukipata goli moja kwa pointi tatu unasema alhamdulillah. Kwa hiyo Singida tunafahamu ubora wao. Wamecheza mechi na ndugu zetu hivi karibuni, mechi iliisha kwa 1-1 na watu waliona performance ya Singida kwenye mechi kubwa. Kwa hiyo tunaamini haitakuwa mechi rahisi. Wana hao wachezaji wazuri, wana hao benchi la ufundi zuri. Kwa hiyo tunaamini inshallah competition ambayo tutaipata pia kwa Singida itakuwa kubwa. Lakini tunaendelea kujivunia technical staff. Namuona professor. Professor, just come and say hi to the journalists. Just 1 minute, just 1 minute, professor. Please, just 1 minute. Please, come on, professor. Come. Come, professor. Unajua wewe unajua boli, Tanzania wanataka wakusikie.
Profesa Nabi.
Ehe.
What is translator?
Talk.
Subiri jamani. Oh. No, I'm sorry.
Okay, no problem, no problem.
Samahani jamani.
Sawa sawa.
Sawa. Ali, tunataka kufahamu kwa kile ambacho kimetokea mkoani Mwanza. Kuna mengi ambayo yalifanyika, lakini tunataka kufahamu impact ya kile ambacho mlikiandaa kabla ya mchezo. Tuliona Mihogo Party. Aim ya kuanzisha ile kitu ilikuwa ni nini na imefanikiwa kwa asilimia ngapi na mlichokitaka kimetimia?
Yes, kimefanikiwa kwa kiasi kikubwa kwa sababu lengo mama kabisa ni kutengeneza mahusiano mazuri kati ya uongozi na mashabiki wa Young Africans na wanachama wetu. Tupo kwenye mfumo sasa hivi wa kujisajili kwenye kidigitali kwa maana ya wanachama na mashabiki. Kwa lazima tuwe karibu na wanachama wetu na mashabiki wetu kuwapa elimu ya nini wanatakiwa wafanye ili waweze kujiunga na mfumo wetu. Lakini la pili ni kujaribu pia kuwaelimisha mashabiki wetu kuacha kuwa mashabiki wa matukio, wawe mashabiki wa timu, wawe mashabiki ambao wanaelewa moment zote tatu za football. Sio timu ikishinda basi na wao wanakuwa ndio Yanga sana, timu ikifungwa wana timu wanaisusa. Hapana, nataka tutengeneze kundi kubwa la mashabiki ambao wao wanauelewa mpira na wanaisupport timu zao kwenye nyakati zote, kwa sababu tukipata sare au tukitoka suluhu, ukitengeneza pressure kubwa sana kwa benchi la ufundi, wachezaji, viongozi, unaharibu pia focus ya timu. Kwa hiyo tunatoa elimu kwa mashabiki. Sasa kukutana nao ndo kama hivi, tunaandaa vi activity kidogo kwa ajili ya kukutana nao pamoja, kuenjoy na kutoa hiyo elimu kwa mashabiki wetu. Tunaamini kwa kiasi kikubwa Mwanza wameelewa, na tunaandaa pia Dar es Salaam kuona tukafanya jambo lolote kwa ajili ya kukutana na mashabiki wetu. Tunawapa elimu waanze kuelewa mchezo wa mpira wa miguu kwa moment zake, na wajue hii timu ambayo imewapa furaha pale Tunis ndio timu ambayo wanatakiwa waishike pia hata katika nyakati ngumu zikija.
Mchezo wa jana dakika 45 mashabiki walisimama kupiga makofi, appreciation ya kile ambacho wewe ulikichagiza. Tutegemee kuona hizi appreciation zikiendelea kwenye michezo kadha wa kadha ligi kuu.
Hizi hazikomi ndugu yangu.
Okay.
Hazikomi, tayari tuna 46. Hivyo sasa hizi tunaenda kujadili sasa tutatoka mpongeze nani.
Tunajadiliana hapa.
Mnakuja vipi basi kwenye mchezo unaofuata dhidi ya Singida?
Ndio tunajadili sababu saa hizi hapa bado mashabiki hatujajipongeza. Mashabiki hatujajipongeza bado. Kushabikia timu ambayo imecheza michezo 46 bila kufungwa ya ligi nao si jambo dogo ndugu zanguni. Wewe ungekuwa unashabikia Yanga wewe hata afya ingeongezeka. Lakini ndio vile tu. Lakini ukishabikia timu kama hii alafu michezo 46 haijapoteza, kwa hata mashabiki pia kuna namna ambavyo mnajisikia vizuri. Kwa hiyo najaribu ku arrange huenda na Singida mashabiki tukajipongeza na sisi wenyewe bwana. Sisi ndo mashabiki wa timu iliyocheza michezo 46 ya ligi bila kufungwa. Tujitofautishe na wengine. Sisi hatuna stress. Nini? Nimesema nini hapo? Stress. Sisi hatuna stress. Kwa hiyo kama hatuna stress, inabidi tujipongeze, tujitofautishe na watu wengine ambao wana stress.
Sawa, mwezi huu wa 11 ratiba ya Young Africans sio rahisi sana. Kuna michezo hapo katikati ambayo ipo mingi na ratiba itakuwa ngumu. Kuna mipango yoyote ambayo mmekuwa ni kwa ajili ya michezo hiyo, unaweza ukatuchagizia kwa uchache?
Ratiba imekuwa ngumu toka tunaimaliza Oktoba, tunakuja Novemba na mpaka hata Disemba, ratiba ni ngumu sana. Na jana juzi kwenye mkutano na waandishi wa habari ambao Profesa Nabi na Cedric Kaze walizungumza, walikuwa wako open sana. Wao hawapo mbele ya waandishi kwa ajili ya kulalamika kwamba ratiba ni ngumu na nini, hapana. Wanajaribu kutafuta tu uhalisia, lakini pia kulinda afya ya wachezaji wetu. Kwa namna ambavyo timu inaweza ikasafiri umbali mrefu alafu ikarudi ikacheza na mchezo mwingine without kufanya mazoezi, inaweza kuwa na athari kwenye afya ya mchezaji. Kwa hiyo walikuwa wajaribu kutoa hiyo message, lakini Young Africans hatuko hapa kulalamika kuhusu ratiba. Tutapambana na hiyo ratiba kama tulivyopambana kuanzia mwezi wa 10 na tukawa tunaokota alama 3. Tunaamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atatuongoza na tutaendelea kushinda michezo yetu.
Sawa, nikutoe kwenye comfort zone yako kwa uchache.
Kwenye
Siwezi kutoka kaka.
Kwa uchache, mchezo wa jana unakiri kwamba Kagera Sugar waliwapa game, ni jambo ambalo mwalimu anaweza kalizungumzia, lakini nataka kusikia na kwako pia. Taaluma ya uchambuzi unayo, elimu yako ya mpira ni kubwa. Tunataka kufahamu mchezo wa jana unakiri Kagera Sugar waliwapa game kweli kweli?
Kaka, wala haihitaji taaluma ya uchambuzi, taaluma ya nini. Ukiwa tu shabiki wa mpira wa kawaida utatoa heshima kwa Kagera Sugar kwa walichokicheza. Walikuwa na mechi nzuri, wala sio jambo la kuweka sijui utani au propaganda. Kitu kikiwa kizuri sifia.
Kiwanja kiliwapi?
Kilituathiri wote sisi na wao. Hatuwezi kusema kwamba tulicheza pekee, tuliathirika wote, sisi na wao. Kwa hiyo wanapocheza vizuri timu pinzani, tusiwe wavivu kutafuta sababu kwa nini mkubwa akapata shida. Tutoe credit kwa mpinzani ambaye anafanya vizuri. Kama Kagera akafanya vizuri tuseme, yani sio kwamba Yanga akishinda goli moja dhidi ya Kagera basi Yanga alaumiwe.
Okay.
Sisi tuwasifie Kagera kwamba wamecheza vizuri na Yanga wameweza kucheza vizuri zaidi wakapata goli moja. Sisi Yanga tushavuka hizo level za timu yetu ikishinda goli moja tunaweka vikao. Si umeona wa timu inashinda goli moja moja, vikao ni vingi. Mara dereva kawa dokta. Una nchi la mambo hii. Nisikia mtu anasema dereva wetu kawa dokta. Mambo magumu kaka. Kwa hiyo sisi tushavuka huko. Sisi mtu akitupa game nzuri tunampa credit yake. Kagera wamecheza vizuri na kila mtu kaona. Second half yote waliumiliki mchezo wao. Kwa hiyo wana deserve credit na hii inawapa moyo wao kuelekea kwenye maandalizi ya mechi inayofuata. Unajua msimu huu vita ya nafasi ya pili ni kubwa sana.
Ndio.
Kwa hiyo timu kama Kagera yenyewe nayo ikiwa inakuja kuja inataka kuleta ushindani kwenye nafasi ya pili, unaimotivate. Pale yupo hapakaliki pale. Leo anaweza kakaa Azam, akaja KMC, wakaja wale mabwana wengine wale, yani ile vita pale ni kubwa sana. Kwa hiyo tunazipa moyo timu nyingine huko chini, Kagera, Dodoma Jiji nao wakiweza kuamka waamke.
Sawa sawa.
Ile nafasi ipo wazi, waipambanie. Nafasi ya pili msimu huu haina mwenyewe, ipambaniwe.
Ya kwanza ni?
Asha. Ya kwanza tena? Kaka. Unauliza adhana msikitini, adhana hiyo kwa ajili gani kaka? Asha. Nafahamika bana. Wewe uko na swali eh?
Baada ya mchezo wenzenu wanalalamika kuhusiana na fitness kwenye kikosi, kwa maana ratiba namna ilivyokuwa, na ninyi mna changamoto hiyo ya ratiba kuwa back to back, lakini fitness hamlalamiki kama ambavyo wanalalamika wenzenu. Nadhani ninyi mnawezaje kudeserve hili?
Nani kwanza analalamika kuhusu fitness?
Simba mashabiki zao baada ya mchezo walikuwa wanalalamika na wakitaka uongozi wapate kocha wa fitness.
Sasa kama ni masuala ya Simba wanalalamika wanataka kocha wa fitness, pelekee hilo swali Babla ndugu yangu.
Kwenu ninyi kwenye hili la fitness hasa kwenye,
Sisi hatujalalamika. Sasa sisi nazungumzaje maoni ya mashabiki wa Simba shekhe?
mnawezaje kuhimili hili la fitness?
Hapana. Sasa hatujawahi kulalamika. Sasa kwa yani kama ilivyokuwa kawaida. Kwa hiyo sisi swala maoni ya wao wakiwa wana mambo ya mavuruga, usialete kwetu kaka, wapelekee Babla, si yupo ofisini kwake. Muulizeni kwa nini Mwajidi dereva kawa daktari. Muulizeni. Siulize mimi bwana. Swali ya maisha eh? Basi nashukuru sana bwana ndugu zangu.